السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، معاشر المسلمين، tupo katika nasaha za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo la kwanza kwa Muislamu atakiwa awe ni mwenye kuregesha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na hii neema, fursa aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mwezi mtukufu Ramadhani. Wapo wengi walitamani kufikiwa na mwezi mtukufu Ramadhani, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajawapatia tawfik. Jambo la pili kwa Muislamu atakiwa awe ni mwenye kuitekeleza ibada ya saumu na vile vile ibada zinginezo za faraid kwa misingi aliyoiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa mfumo wake Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Jambo la tatu kwa Muislamu atakiwa asiwe ni mwenye kutoka katika mipaka ya ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala, mipaka ya sheria za Allah jalla jalaluhu wa adhuma sultanuhu. Jambo la nne kwa Muislamu atakiwa awe mbali na kila ambalo kwamba amelikataza Allah Subhanahu wa Ta'ala, amelikemea Allah azza wa jalla min almuharramat. Yosema Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi katika hadithi iliyopokelewa na sahaba Abu Tha'laba al-Khushani radiyallahu anhu, inna Allaha farada faraid fala tudayi'uha, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha baadhi ya ibada, kwa hiyo msiwe ni wenye kuzipoteza. Wa hadda hududan fala ta'taduha, na katika ibada zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika sheria zake Allah ameweka mipaka, msiwe ni wenye kuivuka mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa harrama ashya'a fala tantahikuha, na amekataza Allah Azza wa Jalla baadhi ya mambo Muislamu atakiwa awe mbali nayo. Na akaendelea kusema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi, wasakata an ashya'a rahmatan lakum ghaira nisyani fala tabhathu anha, na hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna baadhi ya mambo ameyanyamazia, sio kwamba Allah amesahau, bali ni rahma kwa waja wake. Na jambo la tano, yuwatakiwa Muislamu awe ni mwenye kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala minan nawafil, kwa ibada ambazo ni za sunna, na kujitahidi kwa kila ambalo kwamba ni la kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yuwasema Aisha radhiyallahu ta'ala anha katika hadithi iliyopokelewa na Imamu Muslim rahmatullahi alayhi, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yajtahidu fi Ramadan ma la yajtahidu fi ghairi, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akijitahidi zaidi katika mwezi mtukufu Ramadhani tofauti na miezi mingineyo. Allah azza wa jalla atupatie tawfiq, uwezo wa kufunga mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, na tutakabalie kila la khairi ambalo kwamba tunalifanya. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.